Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewahukumu raia wawili wa China Li Ying na Chenguo kulipa faini ya shilingi milioni 70 baada ya kukiri makosa yao ikiwemo la kusafirisha kucha 25 za simba. Pamoja na kuachiwa uhuru, mahakama hiyo imetaifisha gari aina ya Toyota Prado yenye namba za usajili T 982 CDH na mashine mbili za washtakiwa hao na kuwa mali ya serikali, huku ikimtaka mshtakiwa Chenguo kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuishi nchini bila kibali. Hatua hii imekuja baada ya upande wa mashtaka kuwafutia washtakiwa hao mashtaka ya uhujumu uchumi na kuwasomea mashtaka mawili ya kujihusisha na nyara za serikali na kuishi nchini bila kibali. Hata hivyo, washtakiwa wengine wanne waliokuwa katika kesi hiyo ambao ni raia wa China wamegoma kukiri mashtaka yao yanayowakabili, hivyo amerudishwa rumande. Na mfanyabiashara Yusuf Ali maarufu Mpemba Magufuli na wenzake wanaokabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wameandika barua kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kuomba kukiri mashtaka yao. Katika kesi hiyo, mbali na Mpemba, washtakiwa wengine ni Chazi Mrutu, Benedikti Kungwa, Jumanne Chima, Ahmed Nyagongo na Pius Kulagwa, na wanakabiliwa na mashtaka manne ya kujihusisha na biashara ya meno ya tembo yenye thamani ya shilingi milioni 785.6. Wakili wa serikali Elizabeth Mkunda amemweleza hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kwamba washtakiwa wameshaandika barua, hivyo anaomba mahakama iwape muda kwa ajili ya kuingia katika makubaliano. Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 16 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutajwa. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Ko.